Njaa. Hata matumizi asipate. Eti anajifanyia kongi wa kuchukua wanaume za watu.
Mama.
Yaani hapa sitoki mpaka niondoke na mume wangu.
Mama. Mama, tuliza jazba kidogo tupate kuongea mama. Mama, habari?
Safi.
Za muda.
Za muda mbaya kama unavyoona.
Ase, pole sana mama.
Shapoa.
Mafransi, vipi? Mbona mambo yanakuwa ni magumu asubuhi asubuhi kwenye nyumba za watu? Shida nini?
Yaani mimi hapa ndo nishafika. Yaani kama dalali hapa, mimi ndo nishafika na dalali ya nyumba. Yaani mimi siondoki kwa huyu Mama Latifa, mimi hapa ndo nishafika.
Mama, kwa nini mnaanza kugombana asubuhi asubuhi hii na usitulie nyumbani na familia yako asubuhi? Sasa hivi unakuja huku watoto wamebaki nyumbani.
Baba, hiyo nguvu mimi ya kutulia naitolea wapi? Kama endapo watoto zangu wanalala na njaa, watoto zangu wanashindwa kupata hata elimu. Yeye tu amegenda na mume wangu huko guest. Mimi la ya kukaa nyumbani kutulia mimi naipata wapi babangu?
Kwa hiyo mkipigana unaona kwamba ndio itakuwa vizuri.
Yaani acha nimwagilie moyo. Mimi hapa ndo sitaki mpaka nitoke na mume wangu Baba France.
Sasa mwenye nyumba kaondoka, umbaki wewe peke yako hapa. Unadhani utampata kweli huyo mume wako?
Yaani mimi nimekwambiaje, kama yeye atazunguka huko atashindwa kulala humu kwake ndio itajulikana. Ila mimi siondoki mpaka kieleweke. Yaani kwa kifupi sitoki.
Kwani usitumie busara tu msubiri mumeo vizuri aweze kuja?
Kama niliweza kutumia busara baba, nikamfuata nyinyi wenyewe mashahidi. Sawa, nikampigia mpaka na magoti, amwache mume wangu, watoto zangu hapo kwenye mazingira magumu. Sijui umenielewa? Na yeye hakutaka kutumia busara, mwisho wa siku akaninyali. Sawa, akajiona yeye mwamba. Mimi busara gani nyinyi mnayotaka mimi nifanye? Mnataka nifanye busara gani?
Sasa umemuumiza mwenzio vile na ameondoka. Nini sasa
Hiyo ndo dawa ya ukahaba. Kama kashindwa yeye kukaa na mume wake huko anamuona mbaya, kwa nini amuone mume wangu mimi mzuri? Mimi yeye anajua kwamba wapi tulipotoka. Anajua mimi yule pale nampendezesha, sawa? Namtakatisha mume wangu mpaka anaonekana yupo kwenye bora, yeye anamtamani. Kwa nini asimfue wa kwake atakate? Kwa nini anashindwa kutunza cha kwake? Yule mume wake anabichwa kama kontena, lakini akimlemba yule baba ni mzuri. Baba yule matunzo ya mke wake hapati. Kwa nini anapalamia wanaume watu ambao washatunzwa na wake zao?
Sasa kwa nini haya mambo usingekaa uzungumze na mume wako? Maana mumeo ndo ambaye anaonekana analeta shida. Anajua kabisa ana mke na anatoka anaenda kwa mwanamke mwingine.
Hivyo baba, unajua kwanza unataka kunichanganya.
Nisamee bure, nisamee.
Wewe huwezi kuniambia mimi eti nikae chini nizungumze na mume wangu wakati mume wangu unajua kabisa nyumbani hayupo. Hata kuonekana haonekani, nizungumze na kivuli au nichukue picha yake nizungumze naye?
Umempigia simu?
Nimpigia simu, simwambia kwamba simu yenyewe kaniweka blacklist. Nazungumza naye nini sasa?
Sasa mtu ameumia vile, unamsaidiaje sasa ili aweze kurudi kwenye hali yake?
Nimsaidie aende kwa mume wake akamtibie.
Mume wake ndo anadai mumeo wewe.
Hivi yale majeraha yapata huwezi ukafananisha na majeraha mimi kwenye moyo ambao jinsi ninavyoumia. Yaani ni bora baba mtu anichinje kabisa hivi nione nauguza kidonda kuliko jeraha ambalo napata mimi na watoto zangu. Anajua uchungu mimi ambao napitia, anajua magumu ninayopitia mimi na watoto.
Sasa hujajaribu kushirikisha labda majirani, serikali za mtaa kwa ajili ya kusolve hili tatizo mpaka unaamua kuja mwenyewe?
Majirani wananisaidia nini baba? Majirani wananisaidia nini? Hivi hata ninavyoteseka na watoto majirani kwani hawapo? Majirani hawaoni?
Wanaona.
Hata washaye kuniletea unga hata robo kusema pika na watoto ule. Au huyo jirani mwenyewe huyo mama Salama snitch. Mimi na majirani hawajui mimi magumu ninapitia. Wengine si ndio inafikia hatua wananicheka mimi. Nimshirikisha nini? Au serikali za mitaa nikamshtaki nani kama mlengwa mwenyewe mwanaume hayupo? Sasa mimi nachukua hatua mkononi, nishachoka.
Vipi kwa babu hujaenda?
Hiyo nitajua mimi mwenyewe. Kwanza nimeadili mimi kama mimi. Nimeshaambia tokea mara kwanza hili swala naadili mimi kama mimi ili Watanzania wajue kabisa kwamba kiasi gani maumivu ninayapitia. Ili baadaye nitakalofanya la kufanya wasije wakanilaumu.
Sasa kama sisi watu tunayesuluhisha matatizo na migogoro kama hii inapotokea, na shauri labda ungerudi nyumbani, ingekuwa jambo la heri zaidi kuliko kuendelea kukaa hapa. Kidogo unahatarisha hata maisha yako mwenyewe.
Yaani mimi kwa maumivu ninayopitia babangu, bora nikae hapa, nife hapa hapa, nitalala hapa hapa. Hapa hapa nje mimi nitalala. Siondoki mpaka kieleweke. Nasemaje yenyewe baba, nendeni na kesho, hata kesho mkirudi mtanikuta hapa. Kwa kifupi siondoki.
Unajua hapa ni ugenini na hujui kaenda kufanya nini huyo mtu.
Yaani sijali wala siwazi. Yaani moyo wangu ushajilipua.
Bwana, huenda kaenda kuchemsha maji ya moto afu anarudi anakumwagia hapa. Uone kama itakuwa shida.
Hiyo jeuri kama nayo ndo nataka. Yaani kama hiyo jeuri anayo kunimwagia maji nataka. Yaani hata nikifa yule atapigana na mzimu wangu.
Se.
Ase, kwanza umetumia ujasiri mkubwa sana. Yaani kuja kwenye nyumba ya mtu na kupigana aise. Kwanza umewaza nini au ni nani kakushauri?
Nishauri mimi nikiamua langu naamua. Mtu anishauri wakati mume wangu mimi, maumivu napata mimi, anishauri nani kwa mfano? Nishakwambia sina shoga, sina rafiki, sina mama Salama ambaye anajifanyaga kwangu mwema kumbe snitch. Mimi maamuzi nachukua mimi. Hawajui ndugu zangu, hawajui majirani, mimi mwenyewe ndo nimeamua.
Hujavuta kidogo labda ukapiga tu ka smart jean kidogo labda ndo kanakupa nguvu.
Kwanza binafsi sinywi simatijini wala sivuti kitu chochote unachokijua wewe.
Kwa umekuja kama wewe.
Sivuti. Asila baba. Hivyo kushindana njaa na watoto naona la. Au watoto zangu wanavokaa nyumbani hawapati elimu wao naona la.
Hapana, inasikitisha. Sasa kwa nini usingekuja na wanao labda hapa pengine wangekusaidia hata kwa mawili matatu?
Mno watoto zangu wadogo, mkubwa ndo yupo shule. Sijui umenielewa, wananisaidia nini watoto? Mimi nimekuja vitani. Baba wao ukienda vitani unaenda na mtoto. Sasa
Okay, sasa hiki ulichokifanya huyo mama ambaye pengine anasababisha madhara, Mama Salama, yeye ulimwambia kama unakuja kufanya hivi?
nimwambie kawa nani? Yeye kawa mamangu, yeye kawa babangu, yeye kawa dadangu, mpaka nimwambie? Yeye si mbea, kazi yake umbea. Yeye atanishauri nini kwa sasa hivi? Baba mimi roho yangu ishakula mavi. Yaani sitaki kusikiliza la nini, ninachoamua ndo naamua mimi mwenyewe. Kama mlivyoona leo, hamna mtu alonishauri wala nini. Nimekuja mimi mwenyewe. Na hapa siondoke vile vile hata lije winji.
Mimi naomba nikushauri kitu kimoja mama, kama utakuwa radhi. Sasa kwa kushauri Mwenuna, kwa nini usiende hata kwa wachungaji basi?
Wachungaji mimi wakanisaidia nini sasa?
Waje hapa uwaelekeze, kwa sababu ndio sehemu ambako walikuwa wakiabudu wote wawili na ndio walikutania huko.
Kwani wachungaji hawajui sakata tokea linaanza? Wachungaji hawajui sakata tokea linaanza? So wanajua. Sasa wamefanya kitu gani?
Senawa.
Mwisho wa siku tu anasema ndoa ngumu, vumilia, hayo majaribu, kila jaribu lina mlango la kutokea. Wananishauri nini wachungaji?
Ndio lina mlango wa kutokea, usubiri kuona huo mlango wa kutokea, usijichukulie maamuzi.
Bwana, huo mlango mimi una geti na umewekwa zege. Sijui umenielewa? Siwezi kusubiri eti nione mlango wa kutokea huku wanangu wanakufa njaa. Siwezi kuona mlango wa kutokea huku watoto zangu wanakosa elimu. Wewe baba inakuingia akilini? Angekuwa anatuma hata hayo matumizi, watoto wale wapate elimu ya msingi, uone kama mimi ningehangaika hivi. Yaani yeye ana relax tu na mume wa mtu guest. Mimi watoto zangu wanashinda njaa. Wewe baba inakuingia akilini? Hilo jaribu gani? Kama kwenye kwa kitabu mimi ndo jaribu nimelishindwa. Mlango mimi kwangu umelokiwa muda.
Vipi, umefanikiwa kuweza kuongea na Baba Latifa labda ukamwambia tabia ya mkewe?
Niongee nini? Kama mwanaume mwenyewe lile zezeta niongee nalo kitu gani? Mwenye bichwa kama basi la skuli. Niongee naye kitu gani yule baba? Yeye mwenyewe zezeta. Anajua mke wake vitu anavyofanya mtaani, anakwambia siamini, sina ushahidi, niongee naye nini lile baba? Ona mwana mzima yule sikazukuliwa.
Ni kweli haamini, hana ushahidi. Sasa wewe ungeenda ndo angepata ushahidi vizuri.
Sasa ana ushahidi nini? Kama inafikia hatua mke wake kafumaniwa, vile vile kakimbilia guest na mume wa mtu kwake nyumbani amuoni. Sheria mwanaume simuone mke wako. Yeye akamwona mke wake na kama kabisa. Leo nimfuate yeye, ana ushauri gani yule chizi yule wakati marehemu anatembea? Lile silimekufa huku linatembea tu, nyewe mnamuona mtu yule.
Ase, mara mwisho umeongea na simu na Baba France lini?
Tokea nilivyomfumania sijaongea naye mpaka leo.
Kabisa. Na Mama Latifa mpaka unafika hapa kuja kupigana naye, umeongea naye hata kwenye simu mara mwisho lini?
Niongee naye yeye nigundue nini? Mara mwisho siku ile nilivyokuja nikaamua kujishusha mimi kuomba kupiga magoti ili kama mwanamke mwema anajua kwamba uchungu nini wa mwanamume, maana yule kashaishi na mwanaume. Sijui umenielewa, anajua vizuri tu uchungu wa mwanaume. Na yeye mwenyewe ana watoto wadogo. Sawa. Vile nilivyomfuata ingekuwa mwingine angesema basi bwana we baba hivi na hivi hivi na hivi, rudi kwa mke wako. Lakini yeye bado ndo kwanza anajinadi baba Francis mtamu, kwa kwake mchungu.
Inawezekana ikawa hivyo.
Ndo hivyo sasa.
Tuliongea naye akasema Baba France yeye ameachana naye, kwanza hamtaki, kwanza ni mtu wa kama ambavyo umeona mlipokuwa mkibishana hapo, kuna baadhi ya mambo ameyazungumza. Na huoni kama haya anayazungumza yanaonyesha kabisa Baba France hayupo hapa, kuna sehemu nyingine kaenda.
Atajua yeye siku zote alokutwa na ngozi ndo mwizi.
Nadhani napendekeza labda mngeshauriana wewe pamoja na yeye, mfanye utaratibu wa kumtafuta Baba France, kwa sababu inasemekana hayupo hapa, ameenda kutafuta watu wengine.
Mimi baba na kukatisha kauli zako siwezi kunyanyuka na mama Latifa sijui nimtafute mume wangu kwa pamoja. Yeye kawa nani? Mimi mke mwenzangu ule mpaka nimtafute na mume wangu. Sawa? Yeye ajijua kwamba anachepuka ile, mimi ndo mke wa halali.
Sijui umenielewa kipengele hicho. Mimi ndo mke halali na nikitaka msaada nitaambia ndugu zangu tutasaidiana kumtafuta. Si ati ninyanyuke naye yeye kama nani. Yeye akamtafute mume wake huko.
Ila anaweza akakusaidia kukuonyesha alipo, Mkafanya anaweza kusaidia kuonyesha aliko mumeo na ukaweza kumpata, kwa sababu mara ya mwisho ametokea kwake.
Anisaidia nini?
Kwa nini usifanye hivyo mamangu?
Sasa kuonyesha kieli hataki. Kwa hiyo kinachofuata mwendo wa kipigo. Sijui umenielewa? Yule kieli hataki, maana ukimfuata kwa utaratibu anajua yeye unamwandafia. Mali yako alafu nazalaulika, mali yangu alafu vile vile wanangu wanateseka. Kwani kasikia mimi yule hawala? Mimi yule mume wangu halali.
Okay, vipi na ndugu zake wa mumeo, labda umejaribu kuongea nao wakwe?
Hao wako wenyewe vile vile masnichi tu. Kwanza wako mpaka mawifi.
Kwa nini?
Wote masnichi tu vile vile. Kwani huyo mtoto wao tokea ondoke huko anadangia huko guest, washai kuniletea hata sukari robo? Washai kumwambia hata yule mtoto mdogo ambaye darasa la pili havintishi kusema kwamba njoo mwanetu chukua hata 500 ya kwenda shule?
Huenda shida ni kujua, umewaambia wakajua hili,
Wa baba kwa nini wasijue? Tokea tukio linaanza mpaka tunafikia hivi, kwa nini wasijue? Si wanamwona mtoto anavyofanya yuko sahihi?
lakini ungewaambia wajue wangekusaidia.
Baba, ni kipi ambacho hawajui babangu? Kipi ambacho hawajui? Labda wasijue ugomvi uliotokea leo, lakini kuanzia mwanzo naanza mpaka dakika hii hapa wanaelewa kila kitu na wanajua kwamba mtoto wao yupo na huyo mwanamke wa mtu guest.
Na yule mwanao ambaye alifukuzwa shule kwa sababu ya ada, vipi?
Na hivi ninavyokuambia wawili.
Anaendeleaje?
Siku ile nimeambia mmoja, mwingine tena kanani, mwingine darasa la pili, mwingine la tano, hana hela za mitihani. Ninavyokuambia wote ninao nyumbani.
Pole sana kwa haya ambaye ameweza kutokea. Sasa naweza nikatafuta watu labda tukazungumza ili uweze kutoka hapa, au ndio umeweka msimamo hutaki kutoka
Yaani mimi kwa kifupi sitoki babangu.
kabisa?
Sijui umenielewa kipengele hicho, mimi sitoki. Yaani hapa hatoki mtu. Hata mniletee rais hapa mimi sitoki bila mume wangu. Na nisipomwona mume wangu atacheka kama nyumba sijapiga petroli.
Yaani I say huyu mama amedhamiria. Mama Latifa, kama upo, hebu angalia namna ya kuja kumsaidia huyu mama. Utachomewa nyumba, nadhani umeshaona mambo yalivyokuwa hivi. Yaani uko serious?
Yaani nimekwambiaje, ubaya ubaya tu. Sijui umenielewa? Sitoki mpaka mume wangu nimuone. Sijui umenielewa? Yeye si mjanja, mimi nawasha kibanda hichi.
Yuko ndani huyo na anakusikia.
Yaani atajua leo namfanya mishkaki na umwaga petroli nalipua.
Hebu fanya kama unamuita pengine aje hapa ili muweze kuyaweka sawa ya mambo kidogo, maana
Yaani wewe Latifa ajifanya unanikimbia. Kwa kifupi mimi hapa sitoki na ndo nishafika. Na ukitaka kuona mabalaa zaidi hiyo nyumba naitia petroli. Mshamba kazi ya kuchukua wanaume za watu tu. Yaani unaamsha. Yaani baba, yaani nina hasira. Yaani sitaki kwanza Yaani sitaki kwanza.
inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. Aise, mpenzi mfuatiliaji, nashindwa kuendelea na mahojiano haya. Naomba niishie hapa maana hali imekuwa ni mbaya mbaya kama ambavyo umeona. Mtu tayari amekwisha kupiga mtu, lakini bado mambo yamepanda hapa. Hali ni mbaya, nashindwa kuendelea. Mama, naweza kuondoka?
Wasalimie.
Kwa heri mama, kwa heri. Kwa heri.
Baba nenda bwana.
Kwa heri.
Nenda.
Kwa heri mama. I say, naoji huku niko ubavu ubavu, yani muda wowote hapa mtu anaweza akakiamsha hapa. Kwa kweli basi naomba nikuache, nitaendelea. Ngoja zipoe hasira nitarudi tena. Kwa sasa ngoja tuache tusije tukavunjiwa kamera zetu.
Sitaki hata urudi.
Kama ambavyo mnaona, tusije tukavunjiwa kamera zetu bwana. Ngoja nikimbie kwa sasa. Ngoja nikimbie.